Mpenzi mtazamaji, karibu sana siku ya leo. Naitwa Joseph Mwinami na nipo na wenzangu hapa. Lengo kuu ni kuweza kuzungumzia suala ambalo lilikuwa linaendelea kwa watu wengi. Imefahamika kwamba Nabongo TTC sasa hivi inazidi kukua kila uchao, si kwenye michezo, si kwenye talanta, si kwenye nidhamu na si kwenye masomo. Labda tu nitaweza kuungana na wenzangu waweze kutudoholea ama kutuchambulia tu kidogo na kututoa taswira ni kitu gani kinafanya Nabongo TTC sasa hivi inaweza kukua kwa asilimia kubwa kanda ya Afrika Mashariki. Labda nianze na ndugu yangu hapa.
Asante sana Bwana Joseph Mwinami aka mkulima mwenyewe.
Naam.
Mimi nasema ya kwamba Nabongo TTC wamekuwa na nidhamu sana, wamekuwa na nidhamu njema. Ukiangalia hii wakati wa drama kumekuwa na wageni hapa ndani na walimu wa Nabongo wamekuwa walimu wazuri sana, maana nidhamu yao, heshima yao, wamekuwa wakiongeleshana na wengine vizuri katika mashindano, wameshinda, wameshindwa, lakini wamekuwa tu sawasawa. Kuja kuwa na ile mambo ya kusema ya kwamba mbona sisi tumekuwa namba ya nyuma, mbona sisi tumefanyaje, ila lakini wameshukuru tu matokeo, wakasema ya kwamba ni hivyo ni hivyo.
Labda kidogo ni nini kinafanyia sasa hivi Nabongo TTC talanta wamekuwa sana, kwa sababu hata sasa hivi hiyo mashindano iliyoisha la wiki iliyopita watu wameona Nabongo tofauti. Nini kimefanya Nabongo ikawa tofauti?
Ya, kitu yenye imefanya Nabongo kuwa tofauti, kitu ya kwanza ni kuweka Mungu mbele. Wamekuwa wanaweka Mungu kama kwa kipaumbele, kila kitu wamekuwa wanamhusisha Mungu. Alafu ya pili ni mazoezi, wamekuwa wanajikita katika mazoezi sana, maana bila mazoezi huwezi. Sasa wamekuwa wanafanya mazoezi, kuheshimu walimu, alafu mambo mengine ni talanta tu, talanta tu.
Asante sana. Labda tusikie kwa mwenzetu, tumuulize naye kwa michezo kule Lugari pia Nabongo iliweza kuonyesha sana ari kubwa na tishio kwa koleji zingine ambazo zilikuwa zinashikilia Nabongo kama wale ambao watu hawezi chochote. Labda nini kilifanya kwenye michezo wakaimarika zaidi?
Asante sana Bwana Mwinami. Waswahili siku zote husema ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Asante.
Sisi kama wana Nabongo kwa kushawiri au kunawiri katika michezo, hii ni baadhi ya mambo kama vile kumweka Mungu mbele katika maombi, kufanya mazoezi ya kutosha, kujihusisha katika michezo ya urafiki na shule zingine kama ama timu zingine za kule nje. Unapata kwamba tulianza mazoezi yetu mapema wakati tulipokwenda katika huko uwanja wa michezo ama Lugari, tulijikusanya pamoja tukafanya kazi yetu kwa ushirika na wenzetu. Hatukuwa na ile changamoto ambayo ya kutofautiana, maybe kuongea vibaya, kukorofishana na wenzetu. Tulijisanya kama kikundi na tukasema kwamba ushindi tutakaoshinda hapa ni ushindi ambao utabeba jina ya shule yetu juu, na hiyo ndio ilikuwa inatufanya tuwe bora.
Na nimeona kwamba mnaenda national tarehe 6. Je, kikombe kitarudi ama kitarudishwa?
Siku zote, siku zote, siku zote, ama kwa kimombo ama kwa lugha ya Sheng tunasema siku zombo. Kikombe ni chetu. Tumejitoa kwa ari na ama kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba kikombe kinarejea Nabongo. Jina letu lazima liinuliwe.
Naam, labda niwaulize, tunajua mnaenda kucompete, lakini kitu gani una expect huko?
Kitu kwanza nina expect
Wewe alafu kitu huwezi kosa kufanya huko ni gani kando na kuperform?
Kwanza unajua, kwanza mimi mwenyewe bado umri ungali ule mbichi. Umri uko mbichi, kuna mshawasha. Lazima nijumuike na wenzangu haswa sana wanadada, nihakikishe kwamba mistari yangu imekomaa ama bado ingali changa.
Labda kwa mwenzangu hapa ni kitu gani huwezi miss kufanya?
Upande wangu tunaenda Nyeri na acha niseme pengine ni mara yangu ya kwanza kuenda Nyeri. So kitu ya kwanza nitafurahia mandhari ya huko. Alafu unajua upande wa wanadada pale, unajua mimi nimeoa, niko na mke. Sasa hapo kwa wanadada sisemi kitu, ila ni kusema tu ya kwamba tutaenda kufanya kilichotupeleka huko. Tukienda kufanya moja mbili, tusisahau kilichotupeleka huko, maana tumetoka hapa hivi tukisema ya kwamba tunaenda kushindana. Tusifike huko tushindwe. Heri tushindwe, tushinde wengine.
Naam.
At least tukue kwa ile namba ni bora kiasi. Kama hapa vile tulikuwa namba 2, at least tukue namba 2 pia ama tukue namba 1.
Moja.
Hapo tu.
Labda kwa maisha yako ukiwa kitengo cha shule ya upili, shule ya msingi, ushaishiriki ukafika national ama ndo mara ya kwanza kwa nyinyi kufika?
Upande wa drama ni mara ya kwanza. Lakini kwa michezo zingine hapo hivyo, tushaifika tu regional, lakini national bado.
Lakini raundi hii nashukuru Mola sana kwa kunijalia, maana kufika national si rahisi. Si rahisi.
Naam, labda kwa mwenzangu ushaifika ama ndo mara ya kwanza?
Hii ni mazoea. National nimekuwa huko. Ni mazoea, si mara yangu ya kwanza. Nina tajriba. Tukifika national mambo yatakuwa sawa.
Naam, shukran sana. Sisi tunaombea wale ambao wanaenda kuwakilisha Nabongo TTC kule Nyeri tarehe 6 mwezi wa 4. Tunawatakia kila la heri, naamini ya kwamba kama hapa amepita. Anasema ukimaliza mlima kwingineko ni mteremko. Sasa anaenda kuteremka tu. Naamini ya kwamba next time zinakaa majamaa Nabongo TTC imejipanga vinoma kwa michezo, tunaenda kung'ara hata kwa mbio. Tuna mbio zitakuwa na Bondo, nafahamisha mwenzangu tukimbia 100 meters.
Yeah, nakimbia ya vijiti. Ile inaitwa 4x4.
4x4.
Yeah, 4x4. Nikishika laini, mwenzangu utasema wacha aende.
Na wewe utakimbia gani?
Kuna ile mbio ya raundi 24.
Walking race.
Walking race ile bana baba mimi walking race.
Wenzangu umemuona, sisi tunakuwa pale kwa round 12 tutajaribu Nabongo TTC hapo na unaweza acha. So tunawaambia tu Nabongo imebadilika. Kama uko nje pale unataka kujoin Nabongo TTC. Nabongo TTC inapatikana Bungoma County. Tuko town by the way. Town hauhitaji kupanda boda boda. Hata boda akikuuliza mwambie nimefika. Si ati hujafika, umefika uko down ya tao. Sisi tuko down ya tao Nabongo sasa kuna vitu kama masomo tunasoma, wifi iko kutosha.
Mandhari inapendeza.
Mandhari inapendeza. Kuna gate Kuna gate ya kisasa iko.
Wadada kwa wingi.
Yaani hostels kibao ziko tamu, walimu ni wazuri. Yaani walimu wako social sana. Kulala naye unalala tu, masomo nayo acha tu. Unasoma. Ukitoka nje you are a competent teacher of CBE. Nabongo we add value to education. More so we provide an environment that makes you to be a equipped teacher with all you want. Kwa hivyo message tu ya mwisho kwa wale watu ambao wanasema kwamba Nabongo sasa hivi ama unawaambia Nabongo in the next coming 3 years itakuwa aje, ukichora tu taswira vya mambo yalivyo kwa sasa.
Kulingana na mimi Nabongo, miaka 3 ijayo Nabongo itakuwa mbali sana. Maana kitu cha kwanza tulifika Lugari kwa michezo yetu ya Nabongo na pia tulishinda. Unajua kushinda pia ni kubeba jina la shule.
Kweli.
Alafu sasa tumekuwa hapa hivi na mashindano ya drama pia tukaibuka washindi. Tunaenda nationali ambayo itakuwa Nyeri. Unajua tukifika Nyeri pia watu huko watakuwa wanashangaa, kulikuwa na shule inaitwa Nabongo. Unajua pia hiyo itakuwa ni kuinua jina ya shule. Alafu tena mwaka ujao tena tutakuwa tunashindana. Alafu mwaka ingine hiyo pia tutakuwa tunashindana na wengine. Kumbuka kuwa tutakuwa tunashindana lakini tutakuwa tunakuwa washindi tena.
Kweli.
Sasa kwa miaka 3 tukikuwa washindi miaka 3 mtawalia, Nabongo itakuwa juu sana. Mtu akifika hapa ndani atakuwa anashangaa sana, hii ni college ipi? Lakini Nabongo itakuwa juu sana. Kama unataka kujoin Nabongo, welcome.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Yeah, Nabongo is a nice place to be. If you feel you want to join this place, you are warmly welcome.
Welcome.
Tunakaribisha wageni, hospitalities ziko sawa. Ukifika hapo utahudumiwa hadi ushangae uko shuleni ama uko katika eneo la utalii. Karibu kama unataka na utaenjoy.
Kwa hivyo tukimalizia tu kama kawaida yetu, hatukosi jambo la kukushauri. Ni hawa ni vijana lakini wazee wa hekima, wengi wa mawaidha, wachache wa huruma, lakini ni wengi wa msamiati wa kujenga kimaisha. Tukimalizia, nadhani kila mtu atakuwa akimalizia na msemo ambao utakuwa unafurahisha. Kwangu nikianza nasema hakuna sana wa mama ambao wanapiga kelele kama yule mama anayeandaa mtoto asubuhi kwenda shule. Kwa kazi mwanangu.
Upande wangu nasema ya kwamba ukienda msalani usiogope kunyamba, maana kilichokupeleka huko ni kuitoa hiyo sauti. Karibu mwenzangu.
If a woman or if a widow has a big battles, elders take no time to bury the husband.
Amen. Hey, kali.
Hivyo
Akiwa ni munyama. Unasema nini? Unasema ukienda chuo kwa mnyama kwa sababu umeenda kutoa kitu.
hizo.